La Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 aya ya 42 hadi 46. Yesu aliwaambia Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni. Ole wenu kwa kuwa mnafanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo. Mtu mmoja katika wanasheria akajibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetuhukumu sisi nasi. Akasema, nanyi wanasheria, ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamwigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, kati ya makundi yaliyompatia shida Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa kazi yake ya kufundisha walikuwa ni Mafarisayo, na ni kwa sababu walikuwa wamejawa unafiki mwingi. Kwa nje walionekana watu wema, walionekana kushika sheria na Torati, lakini ilikuwa haiko ndani, na waliifata sheria hiyo kwa maneno yalivyokuwa yameandikwa katika sheria, lakini siyo katika moyo wa sheria wenyewe. Kumbe walikuwa wanafiki. Na kwa kizazi chetu hiki watu hawa ni wengi pia. Wanaonekana ni wazuri machoni petu, wanaonekana kuwa ni marafiki zetu, wanaonekana kwa macho ya kwa muonekano wao wa nje, wanaonekana kutupenda, kutujali, kututhamini, lakini kwa ndani kabisa yaliyomo ndani mwao ni kinyume kabisa. Watu hawa, tuna watu ambao wanaweza kuonekana wanajitolea, wanatoa sadaka kubwa, wanakuwa viongozi makanisani, wanaonekana kuwa karibu sana na viongozi wa dini, lakini ndani mwao wana kitu cha tofauti kabisa na kile ambacho wanakionyesha kwa nje. Wanakuwa na ukarimu na upendo wa kinafiki, lakini ndani mwao wamejaa uovu. Wao kila linaloitwa baya wanalitamani litokee kwa hao ambao kwa nje wanaonekana kuwa marafiki. Tujitahidi yale ambayo tunawaza moyoni mwetu yaendane na matendo yetu ya nje, yale ambayo tunayatenda yaendane na yaliyoko moyoni mwetu, kwani Mungu mwenyewe anatuambia kwamba moyo ambao unatoa kwa kuzingatia yale yaliyomo ndani ni vema sana kuliko ule ambao ni wa mambo tu ya nje. Tujitahidi kuyazingatia yale yaliyo ndani, ndio yatupatie ya kutenda yaliyo nje yaliyo mema. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.